Harmonize ameachia ngoma ambayo inaitwa Vibaya, ngoma ambayo amezungumza kile kilichotokea kati yake na Kajala kwa maana ya penzi lao kuvunjika, penzi ambalo lilianza kwa kasi sana, mambo mengi sana yalishuhudiwa, masuala ya mazawadi na vitu vingine kama hivyo, na hakuna mtu ambaye pengine angetegemea wawili hawa kuja kuachana hivi karibuni, lakini ndio hivyo imeshatokea. Harmonize na Kajala hawako tena pamoja kimahusiano. Sasa kabla hatujakwambia kile ambacho Harmonize amekifanya kwenye ngoma hii, ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo hapa aliweka kipande kifupi cha ngoma hii na kuandika maelezo mengi sana, marefu sana. Ameandika tu, "This one from the bottom of my heart. Siku zote naheshimu na nitaendelea kumheshimu kila mwanamke aliyewahi kuwa katika mahusiano na mimi. Ni ukweli usiofichika, nilianza na Jackie kwa maana ya Jacqueline Wolper, then Sarah, kisha Kajala, kila mmoja kwa wakati wake, na kwa hakika hawa ndio wanawake walionifanya leo hii nikawa Harmonize. Kwa pamoja tumepitia mazuri mengi na mabaya pia. Mara nyingi siangalii tofauti pekee, naangalia zaidi nyakati za furaha tulizopitia. Ndio maana sijawahi kumdharau au kumwongelea vibaya yeyote kati yao. Itoshe kusema na waheshimu na kuwathamini, na naamini ni zaidi ya marafiki na ndugu niliowahi kuwa nao. Tofauti hutokea muda wote bila kujali ni za aina gani au zinatokea wapi, ila moyoni naamini haziwezi vunja upendo tulioutengeneza kwa muda mwingi moyoni. Siku zote nitaendelea kuwapa kipaumbele kama wanawake wenye nafasi kubwa sana, ukiacha mama yangu mzazi. Ningependa kuwaona wenye furaha ili hata kesho na kesho kutwa tuje kuzikana, maana hakuna ijuaye kesho yake. Naamini kuachana ni mwisho tu wa maridhiano kutokana na sababu husika, lakini sio vita wala uhasama au chanzo cha kudhalilishana. Na ningependa kuongea zaidi kuhusu Kajala ambaye naweza sema ndio mtu wa mwisho kumiliki moyo wangu. Leo tupo wazima, lakini hakuna ijuaye kesho. Haina sababu ya kuonyeshana nani zaidi ya nani kaumia au nani kakosea zaidi kuliko mwingine, kwani haina maana yoyote. Lakini pia kuwapa ushindi watu waliokuwa wakipambana kuona haya mahusiano hayapo tena. Kama ilivyo ada, nitaendelea kukuheshimu na kukuombea mafanikio mema. Umekuwa mtu mzuri kwangu, hususan kwa kipindi tulichokuwa pamoja, kwa kuwa mimi sio mtu wa kueleza eleza sana ilikuwaje ikawaje, nafunika kombe mwanaharamu apite. Lakini pia nawashukuru engineers wote mliofanikiwa kulikamilisha hili. That was so good plan, imefanikiwa, ila niombe tu iwe kwa amani, isiwe vibaya. Link on my bio." So anasema kwamba mainjinia waliofanikisha hili, kwa hiyo anaamini kwamba kuna watu ambao wamefanya harakati kuweza kulivuruga hili penzi la Harmonize na Kajala, au sio? Lakini unafahamu kama nilivyokueleza, ameachia ngoma ambayo inaitwa Vibaya, na kwenye ngoma hii ameonyesha kwa kiasi kikubwa pengine kuumia kwa yale ambayo yametokea, na amejaribu kuelezea hisia zake sana. Kwenye verse ya kwanza Harmonize anaanza akisema, alisema mapenzi vita, mimi na yeye tuungane kuwateketeza maadui. Baada ya miezi kupita, vikombe lazima vigongane, na sio kwamba hayajui. Pigo za kusema vya ndani sinaga hizo, ama kumtafuta mchawi ni nani ni kuongeza tatizo. Tuliapa tutakuwa wandani hadi paradiso, na tukatangaza kweupe mambo hadharani, na tatuu ndio hizo. Sitaki kuamini, hii ni kwenye bridge sasa nakuja kusema kwamba sitaki kuamini kwamba lile kapu la mabaya yangu halina hata machache mema. Nitakuwa mshamba nikiyasema yote mabaya ya mwenzangu ili nionekane mwema. Japo mapenzi yanaumiza, I wish tusisemane vibaya ili kesho tusizikane vibaya. Usiwasikilize wapambe wanachotaka maneno ili kesho watuchambe. Verse ya pili Harmonize anasema, nitunzie siri zangu na mimi nitunze zako, za miaka rudi nenda, kuna leo na kesho. Hata maadui zangu walikuwaga maadui zako, hawawezi kukupenda, wanakuvuta uwe kichekesho. Maana hata ukisambaza picha zangu za aibu ni sawa, hata hunikomoi, na hata utupu wako ukiutangaza kwa watu wangu wa karibu sio dawa, hujengi hubomoi. Kama kuna kamchezo, mtunze mtoto wako na watu wenye majungu. Nilikubali kuviacha vya dezo sababu ya mapenzi yako, nikaachana na mzungu. Maneno yao utadhani wanakutetea, kumbe tudhalilishane wanachongojea. Usiwape faida wambea, na mimi kama kawaida na kuombea. Alafu anakuja tena kurudia ile bridge ambapo inasema sitaki kuamini, kama ulivyoisikia nimeisoma mwanzoni vizuri kabisa hapo. So hiyo ni ngoma ambayo Harmonize ameitoa maalum kabisa kuhusiana na haya ambayo yanaendelea, na ni kama kujibu yale ambayo watu walikuwa wanayataka kuyasikia baada ya jana usiku kuamkia leo Rayvanny kuandika mambo marefu sana, shutuma nzito na vitu vingine kama hivyo. Lakini hapa Harmonize anachotaka kusema ni kwamba haoni Kama kuna faida ya kuendelea kuyasema sema haya, kuleta sababu ilikuwaje na vitu vingine kama hivyo. Ametoa ngoma na ameandika pia ujumbe huu kwenye akaunti yake ya Instagram.
Nafikiri alikuwa anasubiria aachie ngoma alafu ndio aandike ujumbe ambayo yako moyoni. Unajua mengi yaliendelea jana na leo asubuhi, kwa upande wake ilikuwa kimya. Kwa hiyo ameamua kutumia nafasi hii ngoma alafu na kuandika ujumbe kuzungumza na watu ili waweze kuelewa upande wa Harmonize yeye anazungumziaje. Sasa nikiangalia ujumbe ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ukisoma pale mwishoni amegusia, anawashukuru mainjinia ambao wao walikuwa sababu pengine ya kuvunja penzi lake na Kajala. Kwa hiyo ukiona ambacho amekiandika Harmonize ni kwamba anaamini kwa mujibu wake yeye kwamba kuna watu ambao pengine walikuwepo wakipinga penzi lake, japo hajawataja, ametumia jina la mainjinia. Kwa hiyo utaelewa kabisa kwa upande wake anaamini kuna maadui ambao wao walikuwa ni sababu kubwa sana ya kuweza kuvunja penzi la Harmonize na Kajala. Lakini kwenye ngoma, ukisikiliza ngoma mwanzo mpaka mwisho, kwanza unajua issue kubwa ni kwamba Harmonize ile inasemekana kwa mujibu wa watu kwamba amemtongoza Paula, lakini pia alikuwa na Kajala, yani mama na mtoto wote alikuwa anawataka. Kwa hiyo hiyo ni issue ambayo wengi sana wanamuona Harmonize ni mtu wa ajabu, inakuwaje unaweza kumtaka mtoto alafu huku uko na mama yake mzazi. Lakini kwenye ngoma yake hilo hajalizungumza kuhusu yeye kuwa na kumtaka Paula au kuwa naye kimahusiano. Hapo ambacho amekiongea ni yeye na Kajala, lakini akamuonya tu Kajala kwamba amtunze mwanae, amchunge mwanae. Hiyo sehemu moja tu ndogo, lakini kwa asilimia kubwa ukisikiza hii ngoma ameimba na Kajala, alafu anasema kwamba kapu lake yani kapu lake yeye hakuna mazuri, ni mabaya matupu. Yani yeye anaamini
Ya, hataki kuamini kwamba kwenye kapu lake la mabaya hakuna hata machache mazuri.
hakuna mazuri. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo hapo ukiona kabisa ambacho amekisema Harmonize ni kwamba kuna mabaya ambayo pengine kama binadamu ameyafanya, lakini pia na mazuri yake, kwamba wasisahau pengine yale mazuri wakazungumza mabaya tu.
Lakini ana mazuri yake pia.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekisema Harmonize ni kwamba yeye kama binadamu kuna uwezekano kuna sehemu aliteleza, na anaona kwamba kwenye ngoma yake anasema kwamba sio busara yeye pia basi yeye kuwazungumza mabaya ya mwenzake, yani Kajala, unaona, ili kesho washindwe kuzikana. Na ambacho amekisema hapo utaelewa kwamba yeye pia kuna mabaya pengine anayajua ya Kajala, lakini anaona sio vizuri kuanza
Toleana siri.
kuyazungumza. Unajua mwisho wa siku mkishakuwa kwenye mahusiano na mtu, mkiachana, mkianza kusemana mtandaoni, kutoa ya ndani ya mwenzako inakuwa ni aibu kwako wewe uliosema na kwa mpenzi wako. Unajua mara nyingi wote mnakuwa ni aibu, fedha ya dunia.
Wote mnadhalilika yani. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mara nyingi inapotokea wapenzi wamezinguana inakuwa ni ya siri. Kwa hiyo mwenyewe pia anasema kwamba ikitokea labda umeposti picha zangu labda
Za utupu nini?
za utupu au nikomoi, hiyo ni fedheha ya wote wawili.
Hainikomoe.
Kwa hiyo Harmonize yeye ameona kabisa sawa, kuna mabaya nimeyafanya, lakini kama tulikosana inabidi iwe kimya kimya. Lakini kingine ambacho najiuliza hapa, anasema ameacha vyadezo. Yaani kwamba kwa mzungu kwa akimpa, unajua vyadezo ni vile kwamba
Kwa mzungu. Yaani mzungu alikuwa vizuri financially.
yani kwamba
Harmonize anataka kuamini. Of course hii sio mara ya kwanza. Alishawahi kuongea kwenye ngoma yake anasema kwamba maana nimehongwa na mzungu sio na nini, unakumbuka hiyo?
yeah kabisa.
Kwa hiyo hapa anajaribu kuendelea kuwaaminisha watu kwamba Sara hakuwa kinyonge financially ama kifedha, alikuwa yuko vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo alimuacha Sara na mapesa yake yote kwa sababu ya penzi la Kajala.
Sasa hapo kitu kipi? Maana wengine walisema kwamba penzi la Harmonize na Sara kufa ni issue ya Mama Zuu sijui nini kipindi kile umbali, umeona?
Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo leo kumekuja kipi kwamba usanii
Sometimes inawezekana ni usanii tu. Yeah, pengine angeweza kuvumilia mapenzi ya mbali.
yeah.
Sema Kajala alitake over, unajua.
Kwa hiyo inaonekana huyu Mnyamwezi huyu yeye ndio sababu ya Harmonize kuacha vyadezo. Kwa hiyo hapa anasema mimi nimeacha vyadezo. Mzungu alikuwa pengine akinipa vitu vizuri, labda unajua zile mitonyo ya hapa na pale, kung'aa, kupendeza, nimeacha nikawa na wewe, lakini leo tena ndio hivyo tena. Kwa hiyo Harmonize hapa ambacho anakililia ni kwamba kusiwe na ubaya, unaona.
Penzi chali.
Lakini pia anasema au anasema maadui zake Harmonize Before walikuwa wanakusema wewe, leo wanakuchekea.
Mainjinia.
Umeelewa point yake?
Yaani kwamba maadui wa Harmonize zamani walikuwa pia maadui wa Kajala.
Wakajala
Kwa hiyo asijisahau, sio kwamba wanampenda, mwisho wa siku atakuja kumcheka.
akawa nao karibu leo. Yeah.
Ndo alichokisema kwenye ngoma hii. Nadhani hapa anazungumzia upande wa kina Rayvanny na nini, kwa sababu hao ndo sasa hivi inaonekana wapo close na Kajala na vitu vingine.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Anyway, najua pengine utakuwa umesikia hii ngoma. Kama umesikia, tutapenda kuona mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments. Kama pia hujaisikia, utakuwa umesikia basi mashairi kupitia story hii. Na kama utapenda kuisikiliza, ipo kwenye YouTube channel ya kwake Harmonize, ambapo ameweza kueleza hayo ambayo tumeyasema. Una mtazamo gani? Tuambie kama tulivyokueleza hapo chini, alafu subscribe kama bado hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.